Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.
E bana guys, niko na pisi nyingine tena mjini. Yaani huyu ni video vixen mpya. Hata tuambia ni lini ameanza hii kazi, lakini pia kujitambulisha, mimi natamani ajitambulishe yeye, atuambie yeye ni nani na anahusika vipi na ngoma mwenyewe. Hayo yote mtapata kujua hapa. Mambo safi mzima?
Poa, mambo nzima.
Hongera kwanza.
Asante.
Naona umetambulishwa pale nikaona huyu mrembo ni nani? Hebu naomba uambie basi na wanao kuangalia hapo. Naongea na nani?
Okay, kwa jina naitwa Mai. Naishi Zanzibar. Makazi yangu ni Dar, ila nafanya kazi Zanzibar, naishi Zanzibar, yes. Ila kuhusiana na hii issue yetu ambayo tumeanzisha hapa ya Ngoma Empire, kwa nimekuja kama meneja na msapoti katika kazi yake pia, na katika ngoma yake ambayo ameitoa kuna nyimbo ambayo nimefanya video queen ya nyimbo yake nyingine, mtakuja kuiona sasa hivi. Ila sasa hivi tumeatumisha nyimbo nyingine ambayo inaitwa Sawa.
Okay. Oh, yani ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe uweze kuingia kwenye hii tasnia ya muziki mpaka kuwa manager na vitu kama hivyo, na especially umeanza na ngoma au kuna mwingine pia nyuma?
Hapana, nimeanza na yeye kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani na nakiwish, ni kitu ambacho kilikuwa kiko katika akili yangu na katika mawazo yangu. Kwa hiyo nilivyoona kazi yake ilivyokuwa nzuri, ana muziki mizuri sana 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 sana. Kwa hiyo nikapenda, kwa hiyo nikaamua pia nimsupport kwa namna moja au nyingine.
Ulikutana vipi na Duma?
Duma sijazoea naye sana, ila nimekutana naye kupitia huyu Aba Ngoma, msanii huyu mpya, ndo nimeweza kumjua kupitia hapo. Yeah, hatuna mazoea sana sana ile sana. Kwa ndo kipindi kile anapoanzisha kuhusu nyimbo, nikaja kuonana naye, tukaona, tukasikiza naye pia na kazi zake nzuri ambazo anazifanya. Kwa hiyo tukaanza kujuana kwa hapo.
Ya, lakini pia umeniambia hauna mazoea na Duma, lakini ngoma yeye unamfahamu. Unamfahamu vipi msanii huyu?
Ngoma ni msanii ambao namfahamu kutokana na nyimbo zake ambazoziimba. Kwanza ni msanii ambaye japokuwa kwenye jamii bado hawajamjua na bado hajajulikana bado, ndio maana tumeanzisha hii ili tumtangaze, na Duma ameamua kumsponsor, kumwekea kila kitu chake, kumwangalia hivyo. Kwa hiyo Aba nimemjua kama yeye nimemjua kupitia nyimbo zake, kwa sababu ni mshikaji wangu wa siku nyingi sana, tunajuana siku nyingi sana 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 sana. Kwa pia alikuwa anasikilizisha nyimbo zake, nazisikiliza, yaani nikavutiwa kutokana na nyimbo zake kwa kweli, kwa sababu ana nyimbo nzuri sana.
Lakini pia watu bado hawajamfahamu Ngoma ni nani, hawamjui vizuri, lakini tupo na wewe hapa ambaye ni manager wake, unamfahamu vizuri na umesema ni mshikaji wako since kitambo hicho, mmekuwa mkishirikiana mambo mengi. Hebu uwaambie watu labda, ili kupitia wewe wamfahamu vizuri, ni mtu wa design gani, ni mtu ana passion ipi, anapenda kitu gani, yani anatamani vitu vipi, hivyo background yake kwa kifupi.
Ngoma kama Ngoma ni msanii mzuri sana. Kwanza anajua kuimba, ni mtu ambaye mchapakazi, anajua kujituma, anajituma sana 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 sana, kwa sababu mziki anaupenda ni siku nyingi sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anakuja kutoka imechukua muda kidogo. Kwa hiyo katika juhudi zake alizokuwa anazifanya alikuwa anafanya vizuri, na pia Ngoma ni mtu ambaye hana majivuno, ni msanii mzuri, anapenda ushirikiano na watu, ni mtu ambaye ni creativities, anapenda akiona watu wanafanya nini ili na yeye aongeze cha kwake pia. Kwa mfano akiona mtu fulani, unajua sasa hivi muziki ni competition, watu ni wengi sana, kwa hiyo yeye kama yeye ana mood na anaweza, na kila kitu katika muziki wake anafanya vizuri kabisa, na naamini Watanzania wakimpokea vizuri watasikia nyimbo zake kwa kweli.
Tumezoea kuona Bongo managers ni wanaume tu, na tukiangalia kwa manager wa kike kidogo huwa wanafeli kumanage wasanii. Tunaweza tukaona kwa Alikiba Seven alitoka akafanya nini, kukawa na profession hivyo. Wewe labda ni nguvu ipi unaipata kuweza kumsimamia msanii na unaona kabisa yes, mimi naweza nikamsimamia huyu na akafika mbali, ukiacha hawa ambao wamepita?
Yaani sorry sija, yaani rudia swali.
Yani sasa hivi Tanzania tumezoea kuona tu managers wa kiume, yani manager wanaosimamia wanamuziki ni wanaume tu ndo wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki, lakini kwa upande wa wanawake kidogo kama wanafeli, yani hawako vile responsible. Unaweza ukaona mtu kama Seven wa Alikiba alianza na Alikiba vizuri, lakini mwisho wa siku akaachia ngazi. Tunaona nani labda Mjerumani kwa Harmonize kidogo naona amestiki pale pale, lakini wewe labda kama manager kwa Ngoma umejipanga vipi kuona unastahimili, unahimili kummanage msanii wako?
Kwa kweli nimejipanga vizuri sana tena sana, kwa sababu ndo maana nimetaka nionyeshe mfano, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba wanawake hatuwezi, wanawake hivyo, kuna wengine sasa kaingia kitu tunakuwa tuko weak. Kwa hiyo kwa mimi nimeamua kumanage yeye kama yeye ili niwaoneshe mfano kwamba tunaweza, na nimejiandaa vizuri sana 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 tena sana, na ndio maana baada ya kuona kazi yake nikazipenda nyimbo zake zikawa nzuri, kwa sababu la kumanage mtu kidogo naye kidogo awe anajituma, awe ana passion ya kufanya kitu, awe na hard working hivyo. Kwa hiyo nimejipanga sana tena sana, na ningependa kuonesha mfano kwa wanawake wengine na wengine wanaokuja na sisi ambao tupo sawa. Kwa hiyo kupitia Ngoma au kupitia Ngoma Empire wataiona juhudi zangu, wataona kila kitu kinavyoenda vizuri. Mimi ninachoomba tu watu wampokee, kwa sababu ana nyimbo nzuri, ana nyimbo nzuri sana sana sana.
Okay, labda unamwambia nini Seven ambaye alikuwa ni manager wa Alikiba? Tunaona sasa hivi Alikiba amebaki na manager wake mmoja yule Aidani, sijui kama kuna wengine, lakini alikuwa na mwanamke. Unaweza ukamtia nguvu gani labda ili pengine anaweza akarejea kupitia wewe?
Mimi ningemshauri kwamba asikate tamaa, kwa sababu maisha ni mapambano, na ukiamua kufanya kitu unabidi ufanye kwa hata itokee gumu la aina vipi, inabidi ukabiliane nalo. Umeona, hatuwezi kujua amepitia changamoto zipi. Kwa hiyo yeye kama yeye ningemshauri kwamba asingekata tamaa, angezidi kuendelea na angezidi kupambana, japo wengi walimsema mambo mengi, mara 7 hivi, mara 7 hivi. Kwa hiyo hivyo asingekata tamaa, kikubwa kutokata tamaa na kukabiliana na changamoto ambazo zinakuja mbele yako.
Leo mmeachia nyimbo hiyo rasmi, nadhani Hasara, Hasara inaitwa?
No, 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 inaitwa Sawa.
Inaitwa Sawa. Oh God, nilijua Hasara. Okay.
Sawa.
Na ukijaribu kuielezea ni nyimbo ya aina gani?
Nyimbo Sawa ni nyimbo nzuri, ni nyimbo ambayo mwanamke ana Yes.
Ni ya mapenzi au?
Kama unavyojua mapenzi yametawala dunia. Kwa hiyo nyimbo Sawa ni nyimbo nzuri, nyimbo ambayo mwana aba au official Ngoma au Ngoma anampenda mwanamke ambaye hampendi, anamtesa, anajiona kama hawezi kuwa naye. Kwa hiyo maudhui ni mazuri, sitaki kuongea mengi, nataka watu waisikilize na naamini wataipenda.
Okay, basi ongea na mashabiki wa Ngoma, ongea na mashabiki wako pia kama manager wa kike anayekuja kwa kasi kutoka Zenji mpaka Bongo, si mchezo.
Yes, na ndio maana nimetaka kuonesha watu kwamba ni manager katika Ngoma Empire, na wasubiri na wataona vita yangu, maana nimeingia kwenye vita.
By the way, umesema ni manager kwenye Ngoma afu nimekumbuka kitu kimenijia. Kumekuwa na management kusaini wasanii wengi wengi, like ameingia huyu, kaingia huyu, kaingia huyu, katoka huyu, kaingia. Kwa upande wenu nyie mmejipanga vipi labda kuongeza wasanii au ni vigezo vipi ambavyo mnavizingatia ili kusaini msanii?
Hivi kwanza tuna bado, kwanza tunaanza kwanza tuone, and then huko bado mambo yakienda vizuri ndio sasa tutaanza kuongeza pia na wasanii, ila tuna lengo la kuongeza wasanii ambao pia wanataka kuingia kwenye muziki, ambao kuna baadhi ya watu wanajua kuimba vizuri sana, lakini ndio hivyo hajapata ile Connection, hawajapata ile opportunity au kupata mtu wa kumsponsor au kumfanyaje. Kwa hiyo pia kama tukitokea tutaongeza pia na watu na tutazidi kuongeza watu hivi na hivi.
Na Ngoma Empire imepanga labda kusaini wasanii wangapi? Hiyo yani ndio inakuwa hawa kama ni watano watano wanatosha, tutakuwa nao. Kama ni 10, 20, nyie kwa upande wenu mmepanga kuwa na wasanii wangapi?
Kwa sasa hivi siwezi nikakupa jibu kwa sababu bado tunaangalia, tutaangalia na situation inavyoendelea. Kama tukiwa kuna wasanii wazuri wengi, tunaweza tukaongeza na kuongeza, ila baadaye tutakuja tena iko kitu na tutawajulisha kama tutaongeza zaidi ya huyu au tutaweka huyu au huyu. Ila kwa sasa hivi kwanza bado, ila tutaangalia kwanza na situation, kama msanii alikuwa yuko mzuri, kwani tusimweke kwenye lebo yetu, anaimba vizuri, kwani tusimweke? Kwa hiyo ni hivyo.
Promotion anazozifanya Diamond kwa Zuchu mmeziona?
Yeah, nimeziona.
Vipi kwa msanii wenu, mna mipango ya kumfanyia promo gani ambayo mnaona inaweza ikamkuza na kumpushi kwa kasi zaidi?
Kwa msanii wetu tutamfanyia promo nyingi sana, ila kwa sasa hivi hatuwezi kuweka wazi kwa sababu ni vitu ambavyo viko private, tutaviongelea baadaye. Siwezi kuviongelea sasa hivi kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, sasa hivi muziki umekuwa na competition sana. Kwa hiyo tutaangalia watu wanafanya nini na sisi tufanye kitu gani ili tusonge mbele. Na kuhusu mipango yetu, hiyo ipo ndani ya management yetu. Tutajua tutafanya kitu gani. Kwa sasa hivi sitaweza kukuelezea, ila later on kadri siku zinavyozidi kwenda mtaona
Wewe ni manager. Diamond ni kama manager, ni vile ni mtu anayemguide Zuchu like do this, do that, acha hiki, fanya hiki, unajua eh? Labda unavyotazama muziki wa Zuchu kwa Diamond, unahisi Diamond anamtendea vizuri Zuchu kiasi kwamba hivyo wanavyoenda wanafanya vizuri haitowaathiri mbele?
kabisa. Kwanza nipende kusema kwamba anampenda sana Zuchu. Zuchu anaimba vizuri sana, nyimbo zake nazipenda sana, na Diamond the way anavyo manage. Unajua Diamond ni msanii mzuri sana kwa sababu nimeweza kumshabikia siku nyingi sana. Umeona yeye ndo alonifanya mimi mpaka nikawa hivi na nikatamani kuwa hivi, umeona. Na the way anavyo manage Zuchu, ana manage vizuri, na ndio maana Zuchu anafanya vizuri pia. Umeona? Angekuwa ana managewa vibaya au ana managewa tofauti, sidhani kama tungeona nyimbo zake zilikuwa mbele. Ila at the moment Zuchu anafanya vizuri, nyimbo zake nzuri, tunazipenda. Na pia sisi tutaangalia katika lebo yetu vitu gani ambavyo tutafanya ili kila kitu kiende sawa.
Wewe ni mwanamke, Zuchu ni mwanamke, lakini tu tofauti ni kwamba wewe ni manager, yule ni mwanamuziki. Oh, according to Diamond ya kwamba Zuchu ndio Beyonce wa Bongo. Wewe kama mwanamke unazungumziaje hilo?
Kwa kweli, yeah, naweza kawa hivyo kwa sababu Zuchu kwa kweli mimi nampenda. Yaani katika wanawake ambao wanafanya vizuri, Zuchu anafanya vizuri, Nandy, nampenda Zuchu, nampenda sana Nandy. Kwa hiyo ni watu ambaye yeah, ana deserve kuwa Beyonce wa Bongo, yeah. Hajakosea kabisa.
Okay, mimi naomba uambie watu namna ya kuipata nyimbo ya msanii wako.
Mimi ningependa waingie kwanza tumeintroduce kwenye YouTube channel. Waingie kwenye YouTube channel, waandike Official Ngoma. Mtaiona hiyo nyimbo inaitwa Sawa, tumemshirikisha Nelly Kimweru. Kwa naamini watu wakiingia kwenye YouTube yetu, tunaomba watu wa subscribe kwa sana, itatusaidia pia. Na tunaomba pia komenti zao, kitu gani tufanye, kitu gani tutoe. Unajua sisi ndo tunaanza. Kwa katika hiyo nyimbo nzuri, naamini watu wataipokea sana, wataipenda. Kwa sababu ni nyimbo nzuri, ni nyimbo nzuri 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 sana. Kwa hiyo pia tunasikia maoni yao pia, watasemaje, iko vipi, hivyo.
Guys, nilikuwa na madam hapa, madam manager, lakini pia ni video queen, amefanya nyimbo pia na msanii wake Ngoma mwenyewe. Lakini pia mimi naomba tu nikwambie kama alivyosema, basi usisite kumsapoti mwanamuziki Ngoma ikiwa tu ndo kwanza ameanza kwenye game. Maoni yako yana mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya ngoma. So drop comment yako hapo, waeleze ni kitu gani wafanye, nini wabadilishe, waongeze kipi, lakini pia umependezeshwa na kipi. Toa comment yako. Asanteni sana. Asante madam.
Okay, nashukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.